Naam, hujambo na karibu katika Artboy TV, ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Baada ya askari inasemekana mmoja kushutiwa pale ama kupigwa risasi katika jengo la Moi Avenue pale hivi, basi askari wa jeshi ambao wanajulikana kama Recce Squad wameachiliwa hatimaye ili kupambana na hawa ambao wanaandamana. Katika maandamano haya imesemekana kwamba kuna waandamanaji ambao wanafanya maandamano ya halali, hali kadhalika kuna waandamanaji ambao wanajulikana kama magaidi, wanatumia hii fursa kunyanyasa wengine ama kunyanyasa biashara za watu. Basi serikali ikaamua kuchukua hili jukumu ili kuwasitisha ambao wanaharibu mali ya serikali. Sasa ambalo limetisha ni hili la goons, acha niwaite goons, kumpiga risasi askari mmoja. Basi serikali ikakosa budi ila kuachilia hawa Recce Squad. Basi maoni ya watu ni kemkema na mbalimbali kutoka na haya ambayo yameshafanyika. Tunaona kama Ombote anasema hawa wote ni shadow sana kwa bandits, manake bandits ni kama wamezidi sana na kuwa wengi sana. Kuna mwingine hapa anauliza Recce ni timu gani jamani? Chanua mimi ni kama huyu hafahamu Recce Squad. Before ufikie GSU kuna kitengo cha polisi kinajulikana kama Recce Squad. Kuna mwingine hapa anasema I have never seen a Recce donning such heavy regalia on mission. The white jungle green t-shirt and the bullet vest with jeans has always been their signature. Jack naye anasema hivi, it's only a sniper who can deal with a sniper, and I mean sniper, a well-trained sniper, not just everybody holding sniper rifle. Maoni mbalimbali ya watu kutokana na hawa wanajeshi ambao wameachiliwa kwa jina la Recce Squad. Maoni yako ni yapi? Comment there below. Kumbuka kushare na kusubscribe Artboy TV.